Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ya mgambo ndio hiyo imekwishalia, kiashirio tosha kwamba jamvi la mchipuko wa habari tayari tumekwisha likunjua. Natumai mzima wa afya, hujambo na karibu. Jina langu ni Kofa Mrenje, lakini kwanza, kama ilivyoada, hizi hapa baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele hii leo kwenye mchipuko wa habari. Kesi kuhusu uteuzi uliofanywa na rais yaahirishwa hadi Machi tarehe 3. Serikali yatumia zaidi ya shilingi bilioni 9 kukabiliana na makali ya ukame. Na wanawake waandamana kupinga kushtakiwa kwa washukiwa wa ghasia kwenye mahakama ya ICC. Naam, swadakta mtazamaji, kesi inayohusiana na uteuzi wa wanasheria uliofanywa na Rais Mwai Kibaki imeahirishwa hadi tarehe 2 mwezi Machi. Mahakama ya Kikatiba pia imeapa siku 7 makundi mengine 14 yanayotaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo kuwasilisha malalamishi yao mahakamani. Wakati huo huo, mkuu wa sheria Amos Wako amesimama kidete kwamba uteuzi huo ulitekelezwa kinyume cha sheria, kwani tume kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama haikushauriwa.
Majaji watatu walioteuliwa na Jaji Mkuu Ivan Gicheru kufanya uamuzi kuhusiana na uteuzi huo uliofanywa na Rais Kibaki walifanya kikao chao cha kwanza hii leo, huku mashirika mengine 10 yakiwasilisha ombi la kutaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo. Awali kesi hiyo iliwasilishwa na kundi moja la wanawake chini ya kifungu cha 27 cha katiba mpya, baada ya wanawake kukosa kujumuishwa kwenye teuzi hizo. Kifungu cha 27 kifungu cha 3 cha katiba mpya chasema wanawake na wanaume wana haki sawa, ikiwa ni pamoja na haki ya nafasi sawa za kisiasa, kiuchumi, tamaduni na kijamii. Kipengee cha 4 kwenye kifungu hicho pia kinasema serikali haitambagua yoyote kwa misingi ya rangi, jinsia, ujauzito, ndoa, afya, jamii, umri, ulemavu, dini, lugha wala mavazi. Mashirika mbalimbali pamoja na yale wa vijana, wanawake, vyama vya kisiasa pamoja na jamii ndogo ndogo yana haki sawa kupitia mahakama.
A process of nomination that brings the whole public on board. We are talking about inclusiveness, we are talking about gender balance, we are talking about consultation, we are talking about merit, okay? Those are the principles that the Law Society of Kenya will follow and will be stressing that any process of nomination to any public office be followed.
Hii sasa ina maana kwamba uteuzi huo hautaweza kutekelezwa hadi pale kesi hiyo itakapoamuliwa. Haya yanajiri huku ikiwa imesalia juma moja tu kabla ya muda wa kuhudumu wa Jaji Mkuu Ivan Gicheru kukamilika. Hivyo basi idara ya mahakama itaongozwa na jaji mmoja atakayetekeleza majukumu ya jaji mkuu hadi pale suluhu itakapopatikana. Tayari kamati moja ya bunge imetaja uteuzi huo kama usio halali, kwani tume kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama haikuhusishwa. Mawakili wanaowakilisha mashirika na makundi hayo watawasilisha maombi yao rasmi katika kipindi cha siku 7 zijazo kabla ya kesi hiyo kuanza kusikizwa.